Vilabu vingi wanao vikiwa vina fokasi kutengeneza vikosi vyao kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo tumeweza kuona maandalizi kabambe yanayofanywa na timu zinazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia timu mbalimbali hapa Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa. So far tumeweza kuona maboresho kabambe ambayo yanafanywa na vilabu hivyo ili kuhakikisha wanaleta tija kunako michuano mbalimbali ya kimataifa na kuwa na kupata matokeo chanya. Hivyo so far tumeweza kuona marekebisho ya vikosi yakiwa yanaendelea. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba tumeweza kuona kwamba wameweza kufanya usajili wa nguvu kunako kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na msimu mpya wa michuano ya kimataifa, huku ikisemekana ya kwamba Simba imeweza kuwasajili wachezaji ambao watakuja kuipa tija kubwa sana klabu ya soka ya Simba hasa katika michuano ya kimataifa. Na hivi tumeweza kuona kwamba Simba wakiwa wanalilia sana kupata mafanikio makubwa hasa ya kimataifa mara baada ya kuweza kufanya vizuri kwa takriban misimu kadhaa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku wameweza kuhamishia nguvu zao katika michuano ya kimataifa ili kuhakikisha wanakuwa imara na wanakuwa bora zaidi hasa kukuza brand yao. Na hivyo tumeweza kuona kwamba so far Simba iliweza kuwatambulisha wachezaji wachache wa kimataifa, lakini pia iliweza kuwasajili wachezaji wengi zaidi wa kimataifa ambao watakuja kuonekana kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Inakadiriwa Simba Sports Club right now inatarajia kuacha baadhi ya wachezaji wa kimataifa, na hivyo tumeweza kuona kwamba moja kati ya wachezaji ambao hivi karibuni wanataji sana kuacha ni Meddie Kagere, lakini pia tumeweza kuona pia Prince Kompe Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga, hawa wachezaji ambao wamesalia takriban miezi yao kadhaa tu ya mikataba yao, na hivyo Simba Sports Club ikiwa inapambania kuhakikisha wanatafutia timu wa